Naitwa N Kali, N Kali TZ, napatikana Instagram, Facebook, TikTok na YouTube, N Kali.
Sio yule siku hizi nalewa.
Da, bana, changamoto ya hii ngoma ilikuwa imeanzia kwenye idea. Idea imeanzia wapi? Kwa nini sio yule? Unajua bana, in short mahusiano ndio yanasababisha idea zinakuwa nyingi. Sababu hii ni story ya kweli. Ya ingawa hajanitokea mimi, ila ni historia ya kweli ya mtu ambaye alikuwa nipo close naye, rafiki yangu. Aliachana na mtu wake, aliachana na mkewe, then alivyoachana mwanamke akaenda kwao. Alivyoenda kwao, nikaa nipo naye mara nikamkuta kijiweni kwa wana. Mara kwanza nikamkuta akaa anakunywa pombe. Nikamwambia mwanangu vipi? Anambia ah, mwanangu shemeji yako kanizingua sana. Nikamwambia mwanangu haya mambo ya kawaida tu. Mara ya pili tena namkuta ipo maskani anakula ganja na wana. Anakula ganja, nikamwambia mwanangu nikila ganja na najisikia furaha kinoma. Da. Bora yani hata asirudi yule mtu kwa sababu nikila bangi ndio hisia zote yani najikuta zinapotea. Nikamwambia mwanangu ni sawa, ila bangi inakupa faraja muda mfupi sana. Ikirudi mawazo yanajirudia. Ah, hamna mwanangu, poa. Siku nyingine namkuta tena. Unamkuta kwenye wallet kaeka ugoro. Sasa kafikia sasa yule mwanangu wewe, mambo yote ina maana unakula hivyo vitu vyote kwa ajili ya kumwaza tu mtu mmoja, yani kumfuta mtu mmoja. Hamna mwanangu. Sasa yule shemeji demu wake baadaye akanipigia. Ah, shemeji ongea na mwenzio bwana, ongea na mwenzio abadilike, mimi nampenda sana, nitarudi, ila ongea na mwenzio. Sasa nikafikiria, okay. Shemeji atakurudi ila mshikaji mbona sio kama vile alivyomwacha. Nikamwambia mwanangu hivi, akaniambia ah, mwanangu sikiliza. Shemeji hata akirudi nampenda sana ila sasa sio mazingira yale ambaye kanijua yeye. Sasa hivi yani mwanangu kashaniharibia future. Nikamwambia hamna. Kikubwa tu kama ataridhia na mazingira atakayokukuta fresh utaishi naye. Sasa nikafikiria, nikamwambia ngoma gani? Hii ngoma tuite Sio Yule. Kama sio yule, kama akirudi, yule mwana kama akirudi, ajue tu kwamba sio yule. Sasa hivi pombe kawaida na asichukie kwa sababu ndo nakunywa sana. Kanambia na sigara navuta sana. Bangi, yani ndo zangu yani. Ugoro afu ndio sasa hivi ndo vinanipunguzia stress. Nikamwambia hamna mwanangu, wewe unaweza ukaacha. Hamna mwanangu, mwisho wa siku hata akirudi utaishi tu. Sasa ibidi tukapate hiyo ngoma, nikakutana na producer. Producer nikampa idea, akasema hiyo ngoma nzuri. Ila inabidi tuiekeje, tukaanza kushauriana katika mazingira ya kuiweka. Tukatengeneza mdundo, nikaingiza verse ya kwanza, tukachora tena. Kwenye verse akaniambia, ah, hapa mwanangu kuna kitu fulani hapa. Kuna kitu fulani hapa kimemisi hapa. Hebu izungumzie kwamba yule mtu namuhitaji vipi? Yaani atarudi ila katika mazingira gani? Tukaanza kushauriana, tukapata kitu kizuri. Mwisho wa siku ikabidi nivae husika na tukatengeneza ngoma kali na ngoma ikatoka na mpaka sasa hivi iko hewani. Karibu nenda kaisikilize, toa komenti yako. Idea zipo nyingi sana. Unajua muda mwingine katika si wasanii, maproducer ni watu wa kuwaheshimu sana kwa sababu inaweza kuwa kweli una idea yako ila yeye anaona mbali zaidi. Hebu fikiria kitu kimoja. Producer anakaa peke yake studio, afu anagonga mabiti. Hizo idea anatoa wapi? Kwa maana ana kitu ndani yake. Kwa hiyo ukija na idea yako, ah, mwanangu na idea hivi hivi, yeye ana uwezo mkubwa sana wa kubadilisha. Kwa hiyo mwisho wa siku tukashirikiana na Sio Yule ikakamilika na tukamaliza mixing kila kitu na ngoma tukaiachia. Na soon pia tunaachia ngoma nyingine. Ya, tutaachia ngoma nyingine ambayo pia imepikwa hapa hapa. So niwaombe tu mashabiki zangu muendelee kunifuatilia kwenye akaunti zangu zote za social network, Facebook, Instagram na TikTok. Na YouTube naomba msubscribe sana, subscribe kwa sababu unaposubscribe inakuwa rahisi. Kiachia ngoma mpya inakuja, hata sijakutumia, inakuja tu notification, unaingia una check. So nawakaribisha pia Desekepi Music, kama msanii una kazi zako. Jamaa ana creativity kubwa sana, ana uwezo mkubwa sana.
So unaweza ukaja kufanya kitu chochote, wala msichoke, na ni mtu ambaye anaelewa mbali ya biashara pia na ubinadamu. Kwa hiyo kikubwa msichoke kutembelea Desekepi Music. Man P ni Kali hapa. Ya baada ya mambo yote hayo, mwisho wa siku tukaenda kukamilisha kazi yetu, ngoma ikakamilika, tukapata kitu kizuri. Kwa sasa hivi niwakaribishe tena tukaisikilize ngoma yetu.
Desekepi Music.
Kama ukirudi mi sio yule, sio yule, siku hizi nalewa. Ugoro na bange mi sio yule, sio yule, siku hizi navuta. Kama ukirudi mi sio yule, sio yule, siku hizi nalewa. Ugoro na bange mi sio yule, sio yule, siku hizi navuta. Jua limeniwakia, kiu na jasho vya utesa moyo wangu. Mvua imenisusia, nina na ukame, mwili wafukuta joto, baridi sina. Ujuwapo hali yangu napata tabu, si wa kulala kutwa kuchwa nikiranda. Kumbukumbu za uwepo wako zanipa shida, yani majanga kutwa nikiranda. Kama ukirudi mi sio yule, sio yule, siku hizi nalewa. Ugoro na bange mi sio yule, sio yule, siku hizi navuta. Kama ukirudi mi sio yule, sio yule, siku hizi nalewa. Ugoro na bange mi sio yule, sio yule, siku hizi navuta. Nimekuzoea wakunifanya ning'are, ulichotaka na kiwe, na kiwe. Kama mbolea ukanifanya ning'are, wangu moyo sio jiwe, sio jiwe. Ulipanda ukaweka bando, intaneti kwa kishindo, nikikumbuka ninapata tabu. Mwendo wako wa maringo, jicho lako bila kinyongo, nikikumbuka ninapata tabu. Ay, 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 ay. Ujuwapo hali yangu napata tabu, si wa kulala kutwa kuchwa nikiranda. Kumbukumbu za uwepo wako zanipa shida, yani majanga kutwa nikiranda. Kama ukirudi mi sio yule, sio yule, siku hizi nalewa. Ugoro na bange mi sio yule, sio yule, siku hizi navuta. Kama ukirudi mi sio yule, sio yule, sio yule, sio yule, siku hizi nalewa. Nalewa, nalewa chakali na bange mi sio yule, N Kali sio yule, siku hizi navuta, navuta, navuta na ganja.
Producer P on the beat. Wewe.